Kwanza namshukuru Mungu nimekuta timu iko salama na wana morali ya juu sana. Pia na mimi nimeongezea morali ya juu kama kapteni, na japokuwa tuna upungufu wa wachezaji kuondoka kufanya nini, lakini wachezaji tuliobakia pia tuna uwezo mkubwa, na kuelekea mechi ijayo wachezaji wote wana morali na ushindi utapatikana. Kwa upande mwingine nitasema tutakuwa wageni Mwanza, lakini siku zote mpira hauna ugeni. Popote utakapocheza vizuri utapata matokeo, lakini ugeni utakuwepo mkubwa, lakini nasema tutazoea kwa sababu kempu imekaa huko, watu tumezoea, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri raundi yote tukiwa huko Mwanza. Mabadiliko ni mazuri kwa sababu tulikuwa nao kocha Thabo tulikuwa naye kama kocha msaidizi, Nizar alikuwa kama meneja, lakini pia naye ni kocha. Kwa hiyo nafikiri tunaendana kwa sababu nao pia ni vijana, wachezaji nao ni vijana. Nafikiri tutafika pale ambapo wao wanataka na sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawapa ushirikiano mkubwa sana. Hali ya kempu naweza nikasema iko vizuri, vizuri sana, vijana na morali kama nilivyosema hapo awali, kuna upungufu wa wachezaji lakini hilo halijalishi kwao, pamoja na mimi pamoja na kocha, morali ni kubwa kwa sababu tunahitaji kuonyesha kile kilichopo kwetu ambao tumebakia. Kwa hiyo hilo hatuna tatizo, nafikiri kila mtu ataona. Napenda kuwapa mashabiki wa Singida kwamba waendelee kuwa na sisi, wawe na imani na timu yao, japokuwa kuna upungufu wa wachezaji wametoka, walikuwa na mshtuko, lakini hilo halijajalisha, wawe na imani kubwa na sisi na timu itafanya vizuri. Kikubwa ni kwamba ushirikiano uwepo mkubwa kwetu sisi.